Wengi tuliona kaukimya kidogo, tukajua huu ushindani na kurushiana maneno basi kumepoa na kumepungua kabisa kwa sasa, huenda kusiwepo mara baada ya Diamond Platnumz kuliamsha ndani ya mwezi wa saba, mwezi mzima ukawa bize mpaka unaisha. Katikati hapo ukawa na maneno kidogo ya kurushiana na Alikiba, mpaka wakaitana Quavo. Yes, ni jina ambalo lilitoa mfalme Alikiba kutokana na namna ambavyo staili mpya ya nywele ambayo ameiweka Diamond Platnumz ni kama ya Quavo yule wa Migos. So watu wengi wakapita nayo hiyo. Nakumbuka tu kwamba kuna kipindi pia bwana Diamond Platnumz alipewa jina la Asake wa Tandale na bwana Harmonize kwenye nyimbo ya Kontawa ile Champion Remix alizungumza hivyo napo likaenda viral vile vile. Sasa safari hii amekuja na kingine tena bwana Diamond Platnumz ameamua kumwataki Alikiba direct. Kipindi kile ilikuwa ni kwa mafumbo, safari hii ameamua kumwambia wazi kabisa, yani ni ile kwamba mtu amemvamia moja kwa moja, na mbaya zaidi imekuja katika kipindi kibaya mno cha kumlinganisha na mtoto Zuchu ambaye kiukweli kwenye mafanikio ya wasanii wa kike Tanzania, Zuchu anaweza kuwa na mafanikio makubwa sana kulingana na muda ambao ameingia kwenye game na mambo ambayo ameyafanya, anaweza kuwa na mafanikio makubwa mno kuliko hata wasanii wengine wa kike ambao wanafanya vizuri pia kwa sasa. Lakini kibaya alichokifanya Diamond Platnumz ni kumweka katika nafasi hiyo Zuchu, akimlinganisha na Alikiba, huku pia akimsema wazi Alikiba kwamba siku hizi hamna anachokifanya kwa sababu amezidisha kuandikiwa mashairi, ameshindwa mpaka hata kupiku namba 1 on trending, badala yake amekuja kuzimwa na Zuchu tena. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameyazungumza hayo mambo mengi sana. Zuchu yeye mwenyewe kwanza alianza Zuchu akaweka screenshot inaonyesha nyimbo yake imeshafika namba 1 on trending, ambapo akiwa alikuwa iliingia namba 1 ikiwa ameshakusanya watazamaji zaidi ya 822,000, na akaweka kwamba imeshakuwa namba 1 for trending ikiwa ni ina siku moja tu kwenye trending kama muziki, na akasema katika waheshimiwa na mie nimo Diamond Platnumz, kazi ulionituma nimemaliza, naomba nikupe kijiti kwa mwanafamilia wengine, ambao akasema everybody say honey, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz alimtuma Zuchu kuifikisha nyimbo yake Honey namba 1 on trending, na baada ya hapo sasa Zuchu anakuja kurejesha ripoti ya mataarifa kwa bosi sasa bwana Diamond Platnumz na kusemaje, ameshamaliza ile kazi aliyomtuma ya kupangua watu wote waliokuwa chini hapo kwenye namba 2, namba kuanzia 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 mpaka namba 1 ambako alikuwepo Jux na Diamond Platnumz mwenyewe na ile ngoma ya Enjoy. Sasa amesema ameshapangua kule na ameshatimiza kile ambacho alitumwa kwenda kuwatoa watu on trending. Na kweli Zuchu nyimbo yake imefanikiwa kufika namba 1 on trending ndani ya siku moja. Sasa baada ya kupokea ripoti akaja na jibu lake sasa bwana Diamond Platnumz ambaye ndo CEO. Yeye akaja akashare na kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story akasema da, yani licha ya kurisiti mtihani lakini bado mmepigwa tena na Zuchu. You see? Hapa kwanza ngoja nikusomee ujumbe wote wa Alikiba alafu nitakufasilia kile ambacho kinazungumzwa zaidi na wataalamu wa mambo na kile ambacho Diamond alikimaanisha. Akasema da, yani licha ya kurisiti mtihani lakini bado mmepigwa tena na Zuchu. Alafu katoto ka watu hakajafanya interviews wala hata party. Tatizo mfalume, na wewe umezidi sana kuandikiwa siku hizi. Ungejitungiaga zako tu kama unavyofanyaga. Mbona watu wanapendaga tu vile? Anyway, basi enjoy na Honey. Akaweka hashtag this is Wasafi. So aliweka emoji za kejeli hivi. Huu ujumbe una message kwa watu wengi sana humu ndani. Inamgusa Marioo, inamgusa Alikiba ndo moja kwa moja ametajwa, lakini pia inamgusa Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Rayvanny kidogo, lakini kubwa zaidi intention ilikuwa kwa Marioo, Alikiba na Harmonize kidogo, japo sana sana ilikuwa ni Alikiba. Hapa alipoanza mwanzo anasema da, yani licha ya kurisiti mtihani lakini bado mmepigwa tena na Zuchu. Hapa inamgusa moja kwa moja Alikiba pamoja na Marioo. Mara baada ya Sumu kutoka, ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri ikaishia namba 2 on trending.
Haikufika namba moja, na baadaye ikaja kutoka tena nyimbo ya Marioo akiwa na Alikiba inaitwa Love Song, ambayo hii ni kama sasa kurudia kwa sababu tumeungana mimi na Marioo tumeshindwa kumtoa namba moja on trending Jux na Diamond Platnumz, basi ngoja tutoe nyimbo nyingine. Na ndo maana aliyomaanisha kwamba pamoja na kurisiti mtihani, na maana pamoja na kurudia track nyingine, lakini bado wameshindwa kumtoa on trending, afu akaweka alama ya kucheka. Na baadaye akasema halafu katoto ka watu hakajafanya interviews wala hata party. Kwenye interview ni interviews ambazo alifanya Alikiba pamoja na Marioo katika kupromote wimbo wao, lakini pia kulikuwa na party ambayo waliifanya nyumbani kwa Marioo katika kutambulisha pia huo wimbo. Na akasema tatizo mfalme, na wewe umezidi sana kuandikiwa siku hizi. Ungejitungiaga zako tu kama unavyofanyaga, mbona watu wanapendaga tu vile. Anyway, basi enjoy na hani. You see? Kwa maana kwamba hapa anamfuata Alikiba moja kwa moja kwamba tatizo Alikiba na wewe siku hizi unapenda kutungiwa sana nyimbo tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa nini usingekuwa unaandika tu mwenyewe kama ilivyokuwa zamani? Watu walikuwa wanapenda hivyo hivyo. Basi hakuna namna, enjoy na hani. Hapa enjoy na hani ni kwamba ni kama anamwambia Alikiba akatizame ama akaendelee kufurahia wimbo wa Jux unaoitwa Enjoy ambao amemshirikisha yeye mwenyewe Diamond Platnumz, lakini pia akaenjoy kwa kufurahia wimbo wa Zuchu unaoitwa Honey ambao umetoka hivi karibuni, na aliweka hivyo kabisa kwenye Insta story yake akiwa ame screenshot ile performance ya wimbo wa Zuchu Honey, namna ambavyo unaendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, unasogea na watu wanaupokea kwa namna ya kipekee sana. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza katika mitandao ya kijamii na wengine wameonekana kutopendezwa nalo ni kumuingiza Zuchu kwenye vita ya Alikiba na yeye. Lakini wengine wanasema Diamond Platnumz wanamuonea kwamba amemuingiza Zuchu huku kwa sababu hata Zuchu mwenyewe wakati mwingine huwa anapenda hii kitu. Alishawahi kusema kwamba yeye saizi hataki kushindanishwa na wanawake, ashindanishwe na wanaume kwa sababu ndio wenzake, yani ndio watu ambao wanaendana nao kwenye hiyo game. Lakini watu wengi wamemsifia Diamond Platnumz kwa kutengeneza fan base yake vizuri, lakini pia kuwaandaa wanamuziki wake kwa maana ya wasanii wake vizuri na kuwa na mauzo mazuri zaidi katika digital platforms kwa maana ya mitandao ya kidijitali kwa sasa. Lakini wengine wamemlaumu kumlinganisha Alikiba na Zuchu, kuondoa ile heshima ya Alikiba, huku watu wengi wakisubiri kwa hamu kuona kama Alikiba atajibu chochote. Huwezi amini, mpaka sasa Alikiba hajajibu chochote, hajatoa nafasi tena ya kujibizana na Diamond Platnumz. Hatujajua atakuja kujibu kwa namna gani, kwa sababu huyu mtu pia ni mtu ambaye huwa hatabiliki. Kila siku anakuja kwa upya na anakuwaga na maamuzi mapya kila kunapokucha. So hatujui Alikiba atakuja vipi, lakini mpaka saizi hakuna jibu lolote ambalo Alikiba amelijibu. Na tukiona imekaa muda mrefu, yawezekana amepuuza ama ameamua kumpuuzia, kwa sababu huwa anakuwaga na sentensi fupi sana, lakini akisha lisema lazima mtu ukae nalo na uzurule nalo, utahenya nao muda mrefu sana, kwa sababu si unajua watu ambao hawaongeagi mara kwa mara, anapokuja kuzungumza unayeumia ni wewe. Una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa. Kumradhi sikukujulia hali mwanzo kwa sababu ya unyeti na umoto wa hii habari. Maoni yako ni yapi? Acha katika ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uweze kupata video zetu punde tunapoziweka hewani. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.